Zimetoka hapo jana kuhusiana na vilabu ambavyo vimeingiza pesa nyingi kunako msimu uliopita wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini zaidi takwimu zimetoka kwa klabu ambayo imeingiza mashabiki wengi kunako msimu uliopita wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2023 2020, ambapo kwa upande wa mapato wekundu wa Msimbazi Simba wamefanikiwa kuingiza takriban milioni 835 makusanyo hayo katika gate collection kunako msimu ambao umeweza kupita. Young Africans wakishika nambari 2 wakiingiza milioni 825 katika gate collection. Lakini kwa upande wa timu ambazo zimefanikiwa kuingiza mashabiki wengi walioweza kununua tiketi na kuingia viwanjani kwenye michezo ya nyumbani ya klabu NBC Premier League msimu 2023 2024, Young Africans wamefanikiwa kuingiza idadi kubwa wa mashabiki wakiingiza mashabiki 1,141,911, huku kwa upande wa Simba wakiingiza mashabiki 112,717. Ahmedally, afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba, ameweza kufunguka mara baada ya kufanikiwa kuweza kukusanya mapato mengi katika msimu uliopita gate collection. Ameweka wazi kitu ambacho kinawafanya wao waweze kuingiza pesa nyingi ni kwa sababu hawaingizi wachezaji au mashabiki bure uwanjani, bali mashabiki wao wanaingia kwa kutumia pesa nyingi. Hicho ndo kitu ambacho ametamba kwa wao. Anasema ni tofauti na upande wa pili ambao wao mara nyingi wanaingiza mashabiki kwa bure uwanjani, lakini kwa upande wao wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuweza kuwashawishi mashabiki kuingia uwanjani licha ya kuwa idadi ya mashabiki imeonekana kuwa ndogo kwa upande wao, idadi kubwa ikiongozwa na Young Africans. Hicho ndo kitu ambacho wamefeli, anadai kwa upande wake, lakini kubwa zaidi wamefanikiwa kuingiza mashabiki kwa kutumia vipato vyao wenyewe, ndo kitu ambacho kimesababisha wao kuweza kuingiza mapato kwa kiasi kikubwa, na kitu ambacho wanaenda kukifanya ni kuendelea kuongeza nguvu ili mashabiki waweze kuingia uwanjani kwa wingi zaidi. Asante kutuchagua Mtanange TV, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Kubwa zaidi, endelea kuburudika na taarifa zetu mbalimbali ambazo tunasogeza kwako, lakini maoni yako ni muhimu kwa mambo ambayo yanaendelea kwa upande wako. Unadhani ni kitu gani hasa kimepelekea wekundu wa Msimbazi Simba kuongoza kupata mapato mengi zaidi kunako gate collection msimu uliopita, msimu 2023 2024, na kitu gani kimeweza kuangusha Young Africans? Tunazungumzia hivi vilabu vyetu vikubwa, ndio maana kwa sababu vina engagement kubwa sana. Utaambia Young Africans wamefeli wapi? Wameweza kuingiza mashabiki wengi uwanjani, lakini gate collection mapato yamekuwa madogo kwa upande wao. Nadhani nini hasa itakuwa ni chanzo cha haya mambo? Utatujuza pia hivyo, shabiki wa mpira wa miguu unahusikaje katika kuongeza kipato kunako klabu yako? Utatujuza pia namna ambavyo unashiriki kuweza kusapoti klabu yako katika kipato, utatujuza kwa upande huo pia. Asante.